Na mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana, kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angojee tukutane 2027 ni munyoroshe tena. Sisi tumesimama imara. Mliona juzi walifanya maandamano Ijumaa iliyopita ile ingine, watu saba wakakufa. Wamefanya maandamano juzi, watu nane wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Mnataka tuendelee na hii maandamano? Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. Mtu huyu wa kitendawili alilete fujo, akalete mapinduzi, watu wakakufa kule nyuma. Akakuja akaangaisha mzee Kibaki, mara choo, mara sijui nini, mara carpet, mpaka mzee akashindwa kufanya, akafanya kazi, lakini kazi hiyo haikuendelea vile ilikuwa inatakikana. Ndio huyo amekuja akachanganya Uhuru, ile mambo yetu ya Big Four ikapotea, tukaenda BBI sijui nini nini, mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya 9 trillion. Saa hii amekuja hapa tena, ndio huyo ameanzisha fujo, amelete fujo. Mliona vile mali iliharibika Nairobi, mkaona vile watu wamelete vijana wamelipwa wafanye fujo. Mnataka tuendelee hiyo barabara? Mimi nataka nimwambie Bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani, na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho, tutakutana. Haiwezekani, we cannot accept. Ama namna gani jameni? Tunaelewana watu wa Nakuru? Ati wanasema ya kwamba wanataka kutulazimisha. Ati hasira yao kubwa ni kwamba mahali ambapo walikuwa wanafikiria hatuwezi, walikuwa wanafikiria wakulima wetu hawawezi kuzalisha chakula. Saa hii wameona imebaki miezi 2 chakula ipatikane, wanatuletea makelele, wanatuletea maafa, ati njaa. Mi nataka niwaulize, hiyo njaa itamalizwa na maandamano? Kuharibu mali ya wananchi ndio itamaliza njaa? Watu waache kutusumbua bwana, na waache hiyo mchezo.